Pressure inakuwa kubwa kwa sababu wao wanakuwa pressurized na wapenzi wao, kwa maana ya kwamba wanataka matokeo, lakini pia na sisi tunakuwa na pressure kwa maana ya kwamba hawa wanataka watufunge, lakini na sisi pia tunataka tuwafunge. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji tu kuwa na utulivu wa akili kwa wachezaji, kuwa na utulivu wa akili kwenye benchi. Wanapokuja na pressure hiyo ya kutaka kupata matokeo mapema, ni sehemu nzuri ya sisi kuwafunga pia wao, kwa sababu kwa nguvu watakayokuja nayo kutaka kupata matokeo mapema, tukiwa watulivu zaidi, ni kipindi ambacho sisi tunaweza tukawafunga mapema zaidi kuliko wao watakavyoweza kufanya. So kukosa kwao matokeo huwa kunakuwa na pressure kubwa. Wanacheza, wanaangalia mashabiki wao, wana pressurize, lakini pia wanapiga pressure kwenu ninyi wapinzani, kwa maana ya kwamba mchanganyikiwe ili waweze kupata matokeo mapema. Muda unavyozidi kwenda, kama umefuatilia mechi za hawa wakubwa, muda unavyozidi kwenda unaona wanachanganyikiwa. Kwa hiyo tunalijua hilo pia na tumewaandaa pia wachezaji wetu katika hilo.
Sports 120.
Tunalijua hilo na tumewaandaa wachezaji wetu katika hilo. Lakini katika hatua nyingine, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania, nahodha wa kikosi hiko Hamisi Mgunya ameweza kusema kwamba wanahitaji alama tatu muhimu kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba na hawatahofia kitu chochote kuhakikisha kwamba wanatimiza adhima yao. Hamisi Mgunya miongoni mwa wachezaji ambao wako muda mrefu na kikosi hiko cha Namungo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi yetu ya mwisho, maandalizi yetu yako vizuri kama wachezaji. Tunaamini ni mechi ambayo ni muhimu sana kwetu sisi kupata pointi tatu, ukizingatia tunataka tusogee katika msimamo wetu wa ligi. Kwa hiyo tukipata pointi tatu zitatufanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tunacheza na timu kubwa ambayo ni watetezi wa kombe hili. Of course watahitaji matokeo kwetu sisi, lakini sisi tumejipanga kutokana na ubora ambao wao wanao. Tunaamini tutaheshimu katika kucheza kwa discipline dakika zote za mchezo, kwa sababu tukiwadharau wanaweza wakatuzuru. Kwa hiyo tutawaheshimu. Kuwaheshimu kwao ina maana tutacheza kwa discipline ambayo walimu wametuelekeza. Naamini tutapata matokeo kutokana na maelekezo ambayo tumepewa na walimu wetu. Kubwa zaidi yawezekana ikawa ni mbinu. Unajua saizi mpira umebadilika. Inawezekana mbinu ambayo unaweza ukaingia nayo na walioingia wapinzani wako tofauti. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini mbinu ikawa imewahukumu. Kwa hiyo tunaamini yaliyopita, mechi iliyopita tumejifunza hivyo, lakini pia walimu wametufanyia kazi katika kuhakikisha mechi hii tunapata matokeo kutokana na mbinu ambayo tunaweza tukaingia nayo, inaweza ikatupa matokeo yaliyokuwa mazuri. Mpira ni mchezo wa wazi. Of course timu ikiwa bora, naamini walikuwa wanapata matokeo ambayo yalikuwa mazuri kwa sababu timu yao ilikuwa ni bora kwa misimu ambayo imepita. Lakini pia Yanga inawezekana walikuwa na hawapati matokeo kwetu sisi kutokana na kikosi chao hakikuwa bora, na ndio maana hata hiyo miaka ambayo unaizungumzia Simba ni mabingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ni bora na ilikuwa inacheza vizuri, na Yanga ilikuwa na kikosi ambayo haikuwa na kikwazo sana kwetu sisi katika kutuadhibu. Kwa hiyo naamini utofauti wa hivyo vikosi viwili tofauti ndio iliyokuwa inapelekea matokeo hayo ambayo unayazungumzia. Lakini kwa sasa hivi na sisi pia tuko vizuri, walimu wetu wazuri, lakini pia tuna walimu ambao wanaujua vizuri mpira wetu wa Tanzania. Kocha Julio ni kocha ambaye anajua mazingira ya mpira wetu wa Tanzania, anajua kucheza na hizi timu kubwa. Kwa hiyo naamini kwa ambacho ametufundisha kupitia mazoezi yetu ya mwisho na mechi ya kesho, naamini anaweza akatupa matokeo yaliyokuwa mazuri. Simba ni timu nzuri sana na wana ubora, lakini pia tumekuwa tupate matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi kama tukipata matokeo itatuheshimisha. Kwa hiyo ina maana sisi kauli mbiu yetu pia ni kuendana na mazingira kwamba mechi ya kesho ni mechi muhimu kupata matokeo, jambo la kwanza. Lakini pia ni mechi ambayo inaweza kutupa heshima kutoka katika pointi ambayo tunazo kuelekea kimsimamo katika kusogea juu. Kwa hiyo naamini tukifikisha
Sports 120.
Ni Hamisi Mgunya huyo mchezaji wa klabu ya soka NAMUNGO akiweza kuzungumzia kuelekea katika mchezo wao, lakini pia tutakuja kumsikia hapa kocha wa Simba naye akitanabaisha vifaa vyake baada ya kutoka kutoa suluhu na watani zao Young Africans kupitia kwa Josia Stephen ambaye ni meneja wa kikosi hiko cha NAMUNGO. Amekuwa akizungumza kwa kujiamini sana, alifanya vivyo hivyo katika mchezo dhidi ya klabu ya soka Young Africans na akaweza kuambulia kichapo cha mabao 2-0, lakini Mgunya ameweza kumsikia akiweza kusema kwamba mara nyingi wamekuwa wakipishana nguvu ama wakitoa ushindani mkubwa dhidi ya Yanga miaka iliyopita kutokana na Young Africans kikosi chake kilikuwa cha kulegalega, lakini Simba pia msimu huu anaweza akafanya vizuri, yani NAMUNGO akafanya vizuri mbele ya Simba kutokana na kikosi hiko ambacho kuwa na kupanda na kushuka katika performance yake.
Mimi binafsi ninaweza nikasema namkatalia katika mantiki au maneno ambayo ameyazungumza, kwa sababu direct kabisa maneno ukiyatafsiri it means kwamba anawa underrate kabisa Simba, kwamba Simba wana kikosi cha kulegalega. Of course unaweza ukasema hivyo kutokana na performance ambayo wanaonyesha sasa hivi kwenye ligi kuu, lakini binafsi ukiangalia kwenye mchezaji mmoja mmoja baina ya NAMUNGO na Simba, of course Simba ana kikosi kizuri sana, ana kikosi kipana sana ambacho kinaweza kucompete na timu yoyote hapa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Of course Simba ametoka kuondolewa kwenye mashindano ya Confederation Cup ambayo amefika quarter final pia.
Confederation.
Kwa hiyo ukiangalia kimtazamo kabisa maneno ambayo ameyazungumza ni maneno ambayo ya kumuunderrate Simba. Kwa hiyo kwa uhalisia anasema kwamba Simba ana kikosi ambacho ni cha kulegalega.
Swali ambalo aliulizwa mara nyingi, NAMUNGO amekuwa akifungwa na Simba tofauti na Yanga kama ambavyo tumekuwa tukiona. Mara ya kwanza Yanga anamfunga NAMUNGO msimu huu katika ligi kuu. Pengine kwa wao, yani kichapo kwa Simba imekuwa ni mazoea kwa NAMUNGO, ukiachana na msimu huu kwamba kwa Mkapa uliweza kutoa
Kwa
Walifungwa pia.
walifungwa pia.
of course kwa alichokisema akasema kwamba Yanga ilikuwa ipate matokeo kwake kwa sababu walikuwa na kikosi ambacho sio cha ushindani sana ambacho wao walikuwa wanaweza kukibiti. Hata kwa Simba pia anasema kwamba wanaweza kupata matokeo kutokana na Simba sasa hivi hawapo kwenye performance ambao watu wengi wanaweza kaizungumzia. Kutoka kwa Simba kwenye CAF Champions League, I mean Confederation, sio ndo kusema kwamba Simba ni ana kikosi kidogo sana au ana kikosi cha kawaida sana. Kwa mchezaji mmoja mmoja, narudia tena kusema kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja Simba wana kikosi bora sana kama wakiamua kucheza mechi na wakiamua kupata matokeo. Kwangu mimi NAMUNGO of course wanaweza wakacheza kwa intensity ya hali ya juu sana kupambana na Simba, na ukiangalia mazingira ya uwanja of course inaweza ikawa favor sana kwa NAMUNGO kuweza kucheza mpira. Simba of course kama wataingia na mentality ambao waliingia kwenye mechi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Coastal Union, of course wanaweza wakapewa game ngumu sana na NAMUNGO, na NAMUNGO pia wanaweza akapata hata matokeo dhidi ya Simba. Lakini kwangu mimi binafsi ukiniwekea on paper na on pitch, Simba wana advantage kubwa sana kuweza kupata matokeo kesho dhidi ya NAMUNGO kutokana na uhalisia uliopo wa mchezaji mmoja mmoja ukikompea na NAMUNGO.
Haya, kutokana na matokeo ya mchezaji mmoja mmoja ukikompea na kikosi cha NAMUNGO. Lakini katika hatua nyingine, kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin naye ameweza kutanabaisha baada ya kuweza kutupwa nje kwenye michuano ya kimataifa na kutoa suluhu na watani zao Young Africans. Wanaenda sasa kucheza mechi ambayo haina pressure kubwa, unaweza ukasema hivi, lakini mashabiki wa Simba wao wanahitaji furaha. Namna gani wamejidhatiti kuwapa furaha mashabiki wa Simba? Pablo Franco akielezea mipango ya kikosi chake kuelekea katika mchezo hapo kesho.
We are here in Lindi, very nice place, no preparation at all. We finished before yesterday a very tough game. Yesterday recovery, then traveling with no sleeping. Now we have to do a slight training because tomorrow we have a game. No time to prepare the game. Once more, and I don't know how many already we had this season, our opponents or our direct opponents are playing tomorrow and we are playing today. So once more, I have to complain about the schedule, and we are facing a very tough team. We played a very good game against them in Mapinduzi Cup, and we have those memories. And we are going to try to plan the game in the same way. A game that we dominated, a game where we play a very good football. We didn't concede any goal. We scored 2 goals and we were capable of create some more clear chances. But that was with small preparation. We'll see with nothing to prepare after Yanga.
Sports 120.
Ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba Pablo Franco Martin akiweza kusema kwamba wametoka kucheza kimataifa wakaja katika mechi ngumu dhidi ya Young Africans, Hawajapumzika, hawaja relax, hawajalala, wamepanda ndege safari kuelekea kusini kwenda kuvaana na NAMUNGO na hawajapumzika pia leo. Wamefanya mazoezi ya mwisho, kesho wataingia dimbani kwenda kucheza na NAMUNGO. Ni mechi ngumu, NAMUNGO wanafahamu, wamekutana nao hapa katika ligi kuu mzunguko wa kwanza, lakini katika nusu fainali pia ya Mapinduzi Cup waliweza kukutana nao. Mchezo utakuwa mgumu kwa upande wao.
Mchezo ni mgumu. Kwanza Simba watakwenda mchezo wa tatu, na wakiwa na kumbukumbu michezo miwili ya mwisho ya ligi, hakuna mchezo ambao wameshinda. Walicheza dhidi ya Polisi Tanzania wakatoa sare, lakini pia wamekuja kucheza dhidi ya Yanga Afrika wakatoa vile vile kama ambavyo walitoa dhidi ya Polisi Tanzania, wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya NAMUNGO. Kimsingi mechi zote hizo Simba anakwenda kucheza ni za away. Lakini maana ya msingi ni kwamba ni namna NAMUNGO ambavyo wanacheza. Si bora sana kwa uwanjani, lakini mpira unaamuliwa kwa game plan, kwa maana ya mipango ya kocha, lakini pia namna ambavyo wachezaji wataitafsiri mipango ya mwalimu, lakini pia na namna ambavyo wataenda kukabiliana na namna ambavyo nyinyi mnacheza. Kwa hiyo Simba ili wacheze vizuri, maana yake inabidi wacheze vile bora kuliko ambavyo NAMUNGO atacheza. Na kitu cha msingi zaidi kwao itakuwa ni matumizi sahihi ya nafasi kuliko vile ambavyo NAMUNGO anaweza wakatumia nafasi zao. Uzuri wa NAMUNGO, wana mtu kama Lilant Lusajo, wana kina Blaise Bigirimana, ndivyo? Miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakafanya kitu kizuri ndani ya kikosi cha NAMUNGO, lakini pia wana Lucas Kikoti, licha kwamba nafikiri Lucas Kikoti hajawa na mchezo mzuri hata mechi ya Yanga aliingia na kutoka, si ndivyo?
Yeah.
Lakini nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wako nao. Nafikiri Simba wataenda kupata mechi ngumu sana kule dhidi ya NAMUNGO. Kwanza hali ya uwanja, nadhani watacheza katika eneo dogo la kuchezea tofauti na ambavyo unaweza kucheza kwa Mkapa. Nafikiri pia viwanja vingi vya mkoani ndivyo ambavyo vilivyo, lakini pia ukija kuangalia namna ambavyo game yao wanatoa kwa maana ya NAMUNGO, wanacheza sana long balls, mipira mirefu, kitu ambacho Simba wanapendelea zaidi kucheza 1-2 possession game, lakini pia waende taratibu golini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa strange kwa Simba, vipya kwao, kwa namna ambavyo wamecheza, licha ya kwamba wanajua NAMUNGO, lakini pia kwa Pablo amezungumza, anawafahamu NAMUNGO, amecheza nao Mapinduzi vizuri, lakini pia anawafahamu NAMUNGO namna ambavyo wanacheza katika ligi. Lakini kesho ni mchezo mwingine na NAMUNGO ana kocha mwingine kabisa. Kwa hiyo hata game ambayo anaenda kutoa NAMUNGO itakuwa ni game ya tofauti na vile ambavyo alicheza ligi kwa misimu kadhaa nyuma. Kwa hiyo rekodi mara nyingi iko na huwa ina maana kubwa sana. Yanga walivunja mwiko kwa NAMUNGO kwa mara ya kwanza kupata ushindi msimu huu, lakini pia NAMUNGO nao wanaweza wakavunja mwiko kwa Simba kwa maana wao kupata ushindi kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba. Lakini pia Simba anaweza kaendelea kutengeneza rekodi kwa maana kuifunga NAMUNGO. Kitu pekee ambacho nakiona kitarejesha furaha walau kidogo kwa mashabiki wa Simba ni kuona Simba inashinda kesho. Endapo Simba ikipoteza mchezo wa kesho kwa vyovyote vile, hata sare, nafikiri watakuwa na hali ngumu sana katika mechi za kumalizia ligi kuu, hasa kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwa sababu hakuna sehemu pekee nyingine ambao wanaweza wakashangilia zaidi ya kwenye ligi, lakini pia ukiondoa ligi pengine michuano ya shirikisho ambao bado hawajacheza hatua ya robo finali. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo utaendelea kuwa mgumu, lakini pia lazima tuwape heshima Simba, lakini pia lazima tuheshimu NAMUNGO ana mchezaji ambaye ana idadi kubwa ya magoli, kwa maana Lilant Lusajo, kwa maana ni wazuri katika kutumia nafasi, lakini pia lazima tubakie katika ushindani wa ligi na nafasi nne za juu ambazo wanazitafuta klabu ya NAMUNGO.
Haya, tubakie katika ushindani wa ligi. Nafasi nne wanazitafuta NAMUNGO, nafasi nne za juu, lakini Simba anatafuta kutetea ubingwa wake. Msikilizaji wa Kiss FM, taarifa ziko nyingi, lakini kwa sasa tumalizie na hii ambako bondia Mtanzania Dula Abdallah Pazi maarufu kama Dullah Mbabe anatarajiwa amewasili mkoani Ruvuma ambako anatarajiwa kuwa na pambano hapo kesho kwa ajili ya maandalizi kuelekea pambano kubwa kabisa la Julai 30 litakalomhusisha Suleimani Kidunda kutoka WTZ dhidi ya Shimanga Katompa kutoka DRC. Na alichokwenda kukifanya Dullah Mbabe ni miongoni mwa vitu ni kutafuta mabondia ama kuibua vipaji, ku encourage mabondia kule mkoani Ruvuma ili waweze kupambana na kupata baadhi ya mabondia watakaopambana siku ya Julai 30. Tunachokuungana naye Abdallah Pazi Dullah Mbabe kiweza kutujuza kuelekea katika pambano la hapo kesho, lakini pia tutakuja kuwasikia mashabiki nao wakiweza kuzungumza ya kwao.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko poa. Tunashukuru kwa safari yetu ilikuwa ndefu kutoka Dar es Salaam, tulipita mikoa kadhaa hapo njiani mpaka hivi sasa nimefika Tunduru, ila Tunduru nimeipenda.
Kwanza hali ya hewa sio ya joto, sio ya baridi, iko nomo, na napenda wakazi wa Tunduru wametupokea kwa furaha, kwa shangwe zote. Mimi nataka kusema tunawakaribishe siku ya kesho tukiendelea kufanya kazi pale uwanja wa CCM. Binafsi nimefurahi sana kufika wilaya hii au mkoa huu au ndani ya kijiji hiki cha Tunduru. Hapa ndio center ya Tunduru. Nimefurahi sana. Mimi nataka kuambia tu kwamba yafile munu asigale munu, acholile. Kuna mazungumzo kati ya mimi na DC wa hapa Tunduru. Kwa hiyo tukitoka na hapa tutakuwa kwake kwa DC, tutaongea na imani kilio chetu atatusikiliza, atutafutie eneo, tutajenga gym ambapo at least kwa wiki mara mbili nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuwapa support.
Sports 120.
Ni Abdallah Pazi huyo. Lakini katika hatua nyingine mashabiki nao wakapata kwa kusema kubwa zaidi, akisema wamefurahishwa na ujio bondia mkubwa kama huyu, lakini pia watafurahishwa zaidi Aprili, Julai 30 katika pambano hilo la kimataifa.
Kwamba hapa Tunduru kuna vipaji vya ngumi, au sio bwana? Yeye ndio bondia wa kwanza mkubwa kufika hapa, basi aweze kuwekeza hapa, kwa sababu atapata vijana wa nyuma yake ambao watakuja kupambana vile vile. Kwa hivyo mimi nachomsisitiza Dula, kesho tuko pamoja kuanzia leo, au sio bwana? Wewe hapa kwako, ila wewe hapa kuna vijana wana vipaji vya ngumi ila hawajapata support, na wewe ndio bondia wa kwanza mkubwa kufika hapa. Kwa hivyo wewe wekeza ngumi.
Tunashukuru kwa kuonesha ushirikiano wa kuja kijiji hiki cha Tunduru. Mimi kama mimi, jina langu Jamshidi, na furaha kwanza kumuona bondia mkubwa kama huyu Dullah Mbabe, na tayari mimi nitampa ushirikiano kutokana bondia huyu ni mkubwa, na nawahamasisha wana Tunduru tushirikiane kumpa mkono huyu Dullah Mbabe na tumlinde kama wa kwetu, na huyu ukizingatia ni wa nyumbani kwetu huku, kuna amekuja kuonesha kukuza vipaji vya bondia. Nashukuru sana.
Naitwa Hamisi, jina maarufu naitwa Kadoa. Tumefurahi sana kwa kutembelea Dullah Mbabe kwa awamu ya kwanza kufika hapa wilaya ya Tunduru au mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tumefurahi sana wananchi wa Tunduru kwa kutembelea huyu bwana mkubwa hapa.
Sports 120.
Albaraka Benki, Albaraka Benki, Albaraka. Hii ndo benki yako, ni faida kwako, tupo kwa ajili yako. Tunza akiba yako, hatuna riba, mkopo, pandisha uchumi wako. Albaraka kwa watu binafsi, wafanya biashara na makampuni.
Albaraka Banking ni huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sheria. Huduma hii inapatikana kwa watu.